Kutoe tu kwa kesi ya koti. Kuna hii issue ya Ezekiel Mutua ambaye ime happen when you were away.
Yes.
Wewe umeichukuliaje kama msanii?
Mimi nataka kusema ni makosa makubwa sana serikali kumfuta Ezekiel Mutua kazi, kwa sababu Ezekiel Mutua ndio mtu peke yake mmoja mwenye anajaribu kukosoa wale wasanii ambao wanachukua usanii too far. Yaani unajua tunaruhusiwa kufanya usanii na Kenya iko na freedom of speech, lakini kuna wakati vijana tuna take it too far, na unapata wazazi wengi hawajui mtandao, watu wengi wa serikali hawajui mambo ya mtandao, but Ezekiel Mutua ndiye alikuwa the right person wa kukosoa akina Eric Omondi wakati unajua kuna kiwakati Eric Omondi ashaitoa nguo zote, unajua. So ni usanii ndio mnaruhusiwa kufanya usanii, tunaruhusiwa, but sometimes tunafanya tuna take it too far. So Ezekiel Mutua was the right person kwa hiyo kazi. Mi nataka kuambia serikali imekosea sana kumfuta Ezekiel Mutua kazi, na tunataka imrudishe hiyo kazi kwa sababu hakuna makosa yote amefanya. Okay, kama kuna makosa ya corruption sitaki kusema, lakini kama kuna mtu ambaye alikuwa anapigana na tabia mbaya ilikuwa Ezekiel Mutua.
Juzi Bahati
Lakini chairman,
Chairman, bwana chairman.
Chairman, hapo Ezekiel Mutua, wewe kama msanii amekusaidia na nini hasa tangu aingie kwa hiyo ofisi?
Kwani Ezekiel Mutua si ako kwa serikali moja tu? Simuanze kuuliza kutoka juu mpaka chini, tumesaidiwa aje? Kwa nini mnataka kuwekea shida zenyu zote Ezekiel Mutua na ni mtu mmoja tu? Ezekiel Mutua amekuwa kama kwa serikali, yani unajua serikali ni kubwa, lakini ukiangalia serikali ya Kenya ni wapi kumekuwa, ni ofisi gani ambayo imekuwa ikipigana na tabia mbaya Kenya? Ni ofisi ya Ezekiel Mutua peke yake.
juzi
Nataka kusema hivi, Ezekiel Mutua, hata usiporudishwa kazi, umepigana, umekimbia race yako, umefanya the right thing. Kama ni corruption, mi siwezi kukutetea, lakini kama umetolewa kwa sababu ya kupigana na tabia mbaya, ni sawa, Mungu atakulipa.
lakini inasemekana kuwa Ezekiel Mutua si kwamba alifutwa kazi, ni term zake zilikuwa zinkwisha.
Basi hii serikali ya Kenya tunaiomba, tunaomba Rais Uhuru Kenyatta ajue kwamba Ezekiel Mutua anapigana na tabia mbaya on his behalf, so wamrudishe kazi.
juzi juzi chairman Bahati alifanya interview, tulifanya naye interview, akasema Ezekiel alimfail siku ya event yake.
Yes. Yes.
Kwa hiyo yeye alikuwa anahisi ni vizuri vile aliondolewa pale, kwa sababu yeye ni mzee na walete kijana hapo.
Yes.
Wewe unachukuliaje kenye Bahati alisema?
Bahati ni msanii wa nyimbo za nyimbo. Hata anafaa kuwa na complain juu ya KECOBO, kwa sababu kama msanii mwimbaji, ofisi Bahati anafaa kuwa anaangalia anagombana nayo ni Kenya Copyright Board, si ya film. Umenielewa? So Bahati anapigana na the wrong office. Ezekiel Mutua amefanya kazi mzuri tu. Wale wana complain wote ni wasanii wako na tabia mbaya.
Now, Mr. Chairman.
Bwana ringtone.